Tena. Najua mlichokifanya si kidogo, ni kikubwa sana, ambao mmeendelea kuniamini hata katikati ya dhoruba hizi. Nimewaamini, nimewahubiria, nimewafungua katikati nikiwa na nguvu. Nimebadilisha maisha ya watu duniani. Nina uhakika, sijivuni, lakini katika safari yangu hii nimebadilisha watu. Wapo niliowabadilisha, wapo waliobadilika, wapo waliopiga hatua hata kidogo tu. Nina uhakika vita yangu hii ni matokeo ya mioyo ya watu kubadilika. Vita yangu ni matokeo ya watu. Najua sio jambo jepesi. Kama ninavyopumua naongea, nina vita nyingi sana ambazo nimepigana kiroho na kimya kimya, kwa sababu sifa ya shujaa haongei kila kitu. Sifa ya shujaa anacheka mbele ya mtu ambaye anahitaji kumsaidia kutokana na imani yake ili asafiri salama. Sio kila kitu nitaongea, lakini hayo unapoyaona yanaonekana au nayazungumza ni machache tu katika vita ambazo napigana. Yapo yaliyojificha ni mengi, nimeyanyamazia. Ndio maana nasema mimi bado ni shujaa, bado ni shujaa, na nina imani hata hapa nitavuka, nitavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana na binti za Mungu, najitokeza tena kwa kupaza sauti yangu hii kwa mara ya pili kwenu ninyi ambao wote ni marafiki zangu duniani kote. Nasema sana Mungu awabariki. Wapendwa, kuna kipindi nilikaa kimya, si kwa sababu sikuwa na cha kusema, bali kwa sababu nilikuwa nikipitia sehemu ya safari ambayo haihitaji kelele, bali inahitaji neema. Wapo waliokuwa wakinisihi, simama tena, tumekuamini. Lakini wapo waliobeba mzigo wangu kwa maombi kimya kimya, na wapo waliopaza sauti zao hadharani wakitamani mauti yangu iwe habari ya furaha kwao. Rafiki, lakini Mungu ni shahidi, maombi yao ya kifo hayakufika juu mbinguni, bali rehema zake zimeshuka chini, na leo hii sijafa bado. Yaani ninavyoongea hivi, haijalishi napitia kipindi gani bado, lakini nauona mkono wa Mungu, sijafa bado, bado niko hai, na kila pumzi yangu ni ushuhuda mkubwa sana. Wengine waliona nikiomba msaada wakasema, mtu mzima anachangisha, kwa nini ajifunze kufa kimya kimya? Manake wao wanataka nisichangishe, wanashangaa, wanakebei, wanabeza. Najua wapo walioinuka pia wakisema, mtu mzima anachangisha, huyu anayejiita mtu wa Mungu, anayezungumza mambo matakatifu, anayesema na Mungu, leo anachangisha, kwa nini asijifunze kufa kimya kimya? Lakini wanakosea. Maisha haya si ya kunyamaza hadi ufe, ni ya kupaza sauti hadi msaada ushuke kutoka mbinguni. Mungu anazo njia nyingi ambazo anaweza akazitumia. Mungu anazo njia nyingi. Mungu ana watu. Mungu hufanya njia pasipo na njia. Kwa hiyo, Kwa moyo wa shukrani naendelea kuambia walio karibu, safari bado inaendelea. Matibabu yanahitaji nguvu nyingi, kiroho, kihisia, hata kifedha. Sijaomba kulilia msaada. Wengine wanaweza wakanihisi hivyo kwamba ninalilia au nimeomba kulilia msaada peke yake. Hapana, nimeomba kuwa daraja la imani kwa watu wengine ambao wananifuatilia. Kila siku Mungu amenipitisha katika mapito magumu ili niwe kama daraja la imani.